Yes, katika nafasi ya nne baada ya kuonekana kabisa kwamba yule mbabe wa gereza ambaye aliwaamuru maajenti wake waweze kumtafuta Ova ili aweze kumwona babake ambaye ni Hemet katika gereza, baada ya kuonekana kabisa kwamba Hemet hakupewa wasaa wa kwenda kumuona mwanaye, lakini pia mwanaye hakupewa wasaa wa kwenda kumuona babake baada ya kuonekana kabisa kwamba Hemet alipitiwa na kesi ya kumuua mtoto wa jenerali. Kwa upande wa bibi alikuwa haelewi kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Ova baada ya kuonekana kabisa kwamba Ova alitoweka na watu wasiojulikana kwa kumchukua ili aweze kumuona babake. Alipofika Ova alichukuliwa na mama ambaye alikuwa mama huyo alikuwa ni mgeni machoni pake, lakini kwa upande wa Ova in case alikuwa anataka kumwona babake, basi akaamua kufika kwenye gereza na akaambiwa afike sehemu fulani ajibanze kwenye ukuta. Na katika kujibanza kwenye ukuta ni kwamba kuna mshikaji ambaye of course alikuja kumbeba pale Ova alipokuwa amesimama. Sasa kwa upande wa yule mbabe wa gereza alikuwa na mke wake ambaye ndo alimleta Ova eneo lile la gereza, na kuonekana kabisa kwamba Ova alipojibana pale alikuja kuchukuliwa. Lakini kwa upande wa yule mama ambaye alimleta Ova alipata hasira kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mama watoto yule mbabe wa gereza, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kuonekana, yani familia kwamba ilibidi wamuone yeye ambaye huyo ni mbabe wa gereza. Sasa kwa upande wa huyu mama ambaye alimleta mtoto huyo Ova, alifikiri kwamba mbabe huyo wa gereza kwamba ni mtoto wake wa kando, yani kwamba mtoto wa kambo. Sasa kwa upande mmoja ni kwamba mama alimaindi sana na kumuona kabisa kwamba jamaa kama alikuwa na mtoto wa nje ya ndoa, basi kama vipi angesema tu mapema, jambo ambalo lilikuwa limemkera kinoma noma. Sasa kwa upande wa Ova ni kwamba alikuwa amesafirishwa kwenye kidude fulani hivi ambacho kilikuwa kinaleta tunasema kwamba inaleta breakfast kwa wafungwa. Sasa alikaa chini na katika swala zima la kusafirishwa Ova ili kuweza kumwona babake katika gereza ni kwamba chini kwa chini, yani kwamba alikuwa ametulia kimya ili kuweza kugundua kitu gani ambacho kitaendelea hapo, kwamba aweze kumwona babake tu lilikuwa ndo tamanio lake kubwa. Sasa ni kwamba afande huyo ambaye alikuwa anapeleka vyakula kwa wafungwa ni kwamba alifika moja kwa moja kwenye geto ambalo moja kwa moja Hemet alikuwa anakaa pamoja na washikaji zake kibao ambao ni wafungwa wa gereza hilo. Ni kwamba wafungwa walishangaa kwamba sio muda wa chai, lakini chai ililetwa katika muda huo, lakini moja kwa moja ni kwamba Ova alifungua na wafungwa kwanza kushtuka kwamba ni nani huyo ambaye yuko chini hapa. Ni kwamba alikuwa ni Ova ambaye ni mtoto wa Hemet. Sasa Hemet kipindi ambacho yupo humo humo ndani alikuwa hajasanuka kwamba mwanaye yupo na babake walishindwa kuonana. Ni kwamba Ova alikuja kumkumbatia babake, and of course furaha ilikuwa ni kubwa sana baada ya kuonekana kabisa kwamba baba na mtoto waliopotezana kwa kipindi, yani kwamba Hemet pamoja na Ova, ambapo Hemet yeye inafahamika kabisa kwamba mwanetu ni chizi, yani kwamba hana akili timamu, lakini alifungwa kwenye gereza la watu wenye akili timamu. Lakini furaha yake Ova pamoja na Hemet ilionekana kwamba kufurahisha watu wote ambao walikuwepo wanalala pamoja na Hemet, yani kwamba wale wafungwa wenzake Hemet walishangaa kwa sababu ulikuwa ni upendo ulioje baina ya baba pamoja na mtoto, yani kwamba walionekana kabisa kwamba wakifurahi pamoja, walionekana kabisa wakiulizana maswali mengi sana. Moja kati ya swali ambalo Ova alimuuliza baba yake kwamba wewe kipindi ambacho unakamatwa na mapolisi ulisema kwamba jicho moja wewe hauoni, kwa sababu jamaa alipokea kwamba vitasa kadhaa kutoka kwa maafande. Sasa ni kwamba hilo swali alisema kwamba Hemet yeye mwenyewe alijitetea, alisema kwamba washikaji walimpiga kinoma noma, ni kwamba washikaji walimkunguta, umeona. Lakini ilionekana kabisa kwamba stori zao baina ya Ova pamoja na Hemet ziliwafurahisha wote, ni kwamba watu wa pembeni pale, lakini pia watu ambao walikuwa ni marafiki, tunasema kwamba watu ambao walikuwa wamefungwa nao kwamba kwenye hilo gereza, ni kwamba walifurahia uwepo wa Ova. Kwa upande wa yule mzee ambaye kila siku alikuwa akiangalia ukutani, ni kwamba alikuwa ambaye hana msela wote ambaye anaweza akazungumza naye, ni kwamba Ova alimfuata na katika kumfuata akasemaje, unaangalia mti? Yule mzee alishtuka na kusema kwamba mbona kama huyu mdogo, yani kwamba siku moja tu kafika kaja kugundua kabisa kwamba mimi kuna taswira ya mti nimeichora katika kitobo hicho. Sasa kwa upande wa bibi ni kwamba moja kwa moja hakuelewa kwamba Ova ameondoka na kwenda katika gereza ili kumwona babake. Sasa alishangaa kuona mdoli wa bibi yake, yani kwamba wa mjukuu wake kwamba upo pale, lakini pia Ova haondokagi bila mdoli huo. Ni kwamba akakuta ujumbe kwamba Ova alisema kwamba yeye ameenda kumwona babake na kushtuka kwa sababu bibi huyo ana matatizo ya moyo. Sasa baada ya kuona ujumbe huo ni kwamba alishtuka akasema kwamba huyu mtoto kwa nini ameondoka bila kuniaga? Sasa ni kwamba katika kuondoka ni kwamba aliondoka na jaziba, yani kwamba ile wangu wangu. Sasa katika kipindi anataka kufika mlangoni ni kwamba moyo moja kwa moja ukashtuka wa bibi huyo, ni kwamba kaendelea kujishika katika eneo la moyo, then baadaye alionekana kabisa kwamba taswira ya uso wake kubadilika kabisa, yani kwamba alionekana kabisa kuishiwa nguvu na kudondoka chini taratibu taratibu, then baadaye akaja kudondoka moja kwa moja. Lakini hii haikuonyesha kabisa kwamba ni kwamba bibi huyu amefariki dunia au nini. Lakini kwa upande wa Ova pamoja na Hemet ni kwamba bado waliendelea kuwepo gerezani na kuendelea kupiga stori, na muda ulikuwa unazidi kuenda. Sasa muda ulizidi kuenda ni kwamba watu washikaji wa Hemet pale gerezani ni kwamba moja kwa moja walikuwa wanaendelea kuangalia michezo ambayo Ova pamoja na Hemet walikuwa wanaifanya. Lakini yule mbabe wa gereza baada ya kuongea na mke wake kule sehemu ambapo ilikuwa ni sehemu ambapo familia zinapaswa kuona watu ambao wamefungwa, watu wenzake, ni kwamba alikuja moja kwa moja na kuangalia ni kwa namna gani Ova pamoja na Hemet wana mapenzi zate, ni kwamba baba na mtoto wake. Ni kwamba baada ya kuonekana kabisa kwamba walipiga stori nyingi sana, kwamba walipiga kwamba Ova aliweza kuuliza maswali mengi sana washikaji ambao walikuwa wanazunguka katika gereza lile pale ambao wamefungwa na Hemet. Ni kwamba Ova alikuwa na tamaduni ya kuuliza maswali, yani kwamba mtoto ana tabia fulani vya kuuliza maswali kwamba kwa kila mtu kwamba wewe kwa nini ulifungwa hapa gerezani, lakini pia kitu gani ambacho kinakukera hapa gerezani. Kwa upande wa warden wa gereza ni kwamba kuna mtu mmoja alikuja kumsanua kwamba Hemet amemuingiza mwanae kwa njia isiyokuwa rasmi, yani kwamba Hemet ilifahamika kwamba alikatazwa kabisa kwamba hakuna kumuona mwanae, lakini moja kwa moja ni kwamba kuna watu ambao walifanya janja janja ili waweze kumuona mwanae. Ni kwamba Ova aliweza kuuliza maswali kwa kila mtu, lakini alimrudia tena yule mzee ambaye kila dakika alionekana kuwa peke yake. Ni kwamba akamuuliza kwamba kitu gani ambacho kinakufanya wewe kuwa peke yako sana, lakini pia kitu gani ambacho kinakukera, inaonekana kabisa kwamba una huzuni mkubwa. Ni kwamba moja kwa moja yule mzee alikuja kumsimulia, kumpa stori moja hivi kwamba mwanae alifariki siku ya ndoa yake, jambo ambalo lilimfanya kwamba mzee huyo kukosa matumaini kabisa ya kuishi, jambo ambalo moja kwa moja Ova ni kama alikuwa anapata exclusive kutoka kwa mzee huyo, kwa sababu mzee huyo hajawahi kumpatia hiyo, hajawahi kumwambia mtu yoyote pale gerezani. Lakini baada ya Ova kufika ni moja kwa moja baada ya kuulizwa swali na mzee huyo, ni kwamba mzee huyo aliweza kufunguka moja kwa moja. Lakini mzee huyo hapo alionekana kabisa kwamba kupenda mahusiano baina ya Hemet pamoja na Ova, lakini alipenda jinsi gani ambavyo wanapendana, ni kwamba mtoto pamoja na babake. Kwa upande wa Warden moja kwa moja alivyosanuka kwamba kuna mshikaji ambaye ameweza kumuingiza mtoto Ova, yani kwamba kuweza kumuona babake Hemet ambaye of course jamaa yetu ni kichaa na inafahamika kabisa kwamba hana akili timamu kuweza kumuona mwanae. Sasa ni kwamba alivyosanuka ni kwamba kuna mshikaji mmoja alikuja kuingia wangu wangu akamwambia wewe asikia Warden anakuja. Sasa inabidi hapo ni kwamba Ova afichwe, ni kwamba watu wakashirikiana kwamba wale washikaji ambao yuko nao Hemet anaishi nao ni kwamba wakashirikiana kuweza kumficha Ova. Ni kwamba moja kwa moja Warden akaingia kwenye gereza vile, ni kwamba watu wakaakti, kila mtu ni kwamba ana mitikasi yake, ni kwamba kila mtu anaendelea na michongo yake, ni kwamba kila mtu ni kwamba mwingine anasoma vitabu, mwingine labda maybe waendelea kupiga story, wengine anacheza bao. Umeona Warden alipofika pale ni kwamba kwanza kutafuta kwamba kuna kitu ambacho kimeingia ambacho hakiruhusiwi ndani ya gereza. Umeona? Sasa ni kwamba Warden akaanza kutafuta kwa mtu mmoja mmoja na kuangalia upande wa pili, kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Ni kwamba kila mtu akaendelea kuvunga kwamba oya haelewi, kila mtu oya haelewi. Umeona? Warden kafungua pale kwenye sehemu ambacho chakula kililetwa pale ambapo alikaa Ova, akaona kwamba hamna kitu. Umeona? Kila mtu akawa amevunga. Sasa Warden akamwangalia mshikaji wetu Hemet, na of course nafahamika sababu Hemet kwamba hana akili timamu. Alipomfuata akamuuliza kwamba mtoto wako yuko wapi? Moja kwa moja ni kwamba Hemet akajifikiria kwa dakika kadhaa hivi, then baadaye akasema kwamba Nimemficha chini. Yani kwamba unajua chizi ukimuuliza kwamba chizi anakunyoshea moja kwa moja kwamba yani mtoto kafichwa chini, licha kwamba washikaji walimwambia kwamba Hemet asiseme, lakini kwamba mshikaji akasema kwamba wameniambia mimi nisiseme, lakini mtoto yuko chini. Moja kwa moja ni kwamba Warden aliweza kumpata mtoto huyo, lakini pia aliwamind baadhi ya watu ambao waliweza kumficha mtoto huyo hapo. Ni kwamba alikuja kumuuliza maswali mengi sana, na mtoto alimuuliza kwamba wewe unaamini kabisa kwamba mzee wangu kaua? Ni kwamba Warden akashindwa kujibu, lakini Warden akaamua kumpeleka mtoto mpaka nyumbani kwao. Ni kwa moja kwa moja yule mwalimu ambaye anamfundisha Ova alimkuta pale, lakini walikuja kukumbatiana pamoja na Ova, lakini mwalimu alionekana kutokuwa na furaha. Warden baada ya kumrudisha Ova ni kwamba alisikia kwamba Ova pamoja na mwalimu walionekana kabisa kama wapo kwenye machungu fulani hivi, lakini Ova alikuwa haelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Alimuuliza kwamba mwalimu wake kwamba bibi yuko wapi, mbona kama umekuja peke yako? Kwamba anategemeaga kwamba wanapokuja kumpokea nyumbani anakuwa pamoja na bibi yake, ni kwamba mwalimu pamoja na bibi yake. Ni kwamba mwalimu alimwambia kwamba neno moja tu kwamba bibi amebadilika, yani kwamba yeye ameenda mbinguni, yani kwamba amekuwa malaika, yani kwamba kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba amefariki baada ya kuonekana kabisa kwamba alidondoka baada ya mshtuko wa kwamba Ova alienda kumwona baba yake. Sasa ni kwamba kwa upande wa Warden akashangaa, yani kwamba baba yake ambaye hana akili timamu yupo jela, mtoto ambaye ilibidi alelewe na bibi yake, bibi yake kafariki, lakini anayemlea saizi ni mwalimu wake tu from nowhere. Ni kwamba hili jambo likamshtua Warden na kuangalia kabisa kwamba upande wa pili, kumbe mshikaji kwamba yeye ni kwamba Hemet, yani kwamba licha ya kwamba yupo gerezani na kwamba hana akili timamu, ni kwamba mtoto wake anapitia maswaibu makubwa sana. Katika nafasi ya tano, usikose wiki hii. Naitwa Brother JV. Yes, usipange kukosa hata siku moja. Ni kwamba bonyeza alama subscribe hapo kama ndio kwanza unaisikia sauti ya Brother JV, lakini pia bonyeza alama ya kuturn on notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupata updates kutoka Movie Zone. Till next time, bye bye.